Haya, tunaendelea. Waqala Ibn al-Hajj, na amesema al-Imam Ibn al-Hajj rahimahullah fi kitabihi, katika kitabu chake Al-Madkhal, hicho tulichokitaja hapo, sentence nzima jina la kitabu, lakini kwa ufupi kinaitwa Al-Madkhal. Anasema asufi huyo mwenzao kama tulivyosema, anasemaje? Wa minal bid'i, na miongoni mwa uzushi, allati, ambao ahdathuha, wameuzusha watu, fihi, ndani yake. Ndani yake nini? Aani, na kusudia, fi shahri rajabin, ndani ya mwezi wa Rajab. Na miongoni mwa uzushi ambao wameuzusha ndani ya mwezi wa Rajabu, lailatu sabi'i wal 20 minhu, ni usiku wa tarehe 27 katika hiyo Rajabu, allati hiya lailatul mi'raj, usiku ambao ndio usiku wa Mi'raj. Anasema vipi? Wa minal bid'i allati ahdathuha, huu usiku wa Mi'raj mwezi 27 Rajab, anasema Ibn al-Hajj ni miongoni mwa bid'a ambazo watu wamezizusha, haijathibiti. Thumma dhakara kathiran min al-bid'i, kisha Ibn al-Hajj akataja bid'a nyingi, allati, ambazo ahdathuha fi tilka al-lailati, wamezizusha ndani ya usiku huo, kwamba ule usiku wenyewe kwamba ni mwezi 27 Rajab, hili ni uzushi. Kisha akataja mambo ya uzushi wanaoyafanya hao wanaonasibisha usiku huo, ndani ya usiku wanafanya kitu gani? Akataja bid'a nyingi katika kitabu chake Al-Madkhal. Waqala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, waqala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim alu Sheikh, amesema Sheikh Muhammad ibn Ibrahim alu Sheikh ni mmoja katika ukoo wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ukiona alu Sheikh ujue hawa ni watu wa ukoo wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ndio anaitwa alu Sheikh, na wako wengi mpaka leo wako hai, na jambo la mufti mamlaka Arabia ni lao, hapewi mtu yoyote isipokuwa katika alu Sheikh. Kwa utasoma jina la mufti mwanzo mpaka ukifika mwisho una alu Sheikh. Hawa sasa ni katika vile vitukuu vyake, vinying'inya, vichana ndevu, ndio hivi sasa vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wanashika umufti ni wao, ndio makubaliano yalikuwa hivyo mwanzo kwamba umufti, mambo ya dini ya umufti yatashikwa na vijana na watoto wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yeye ndo alianza akawa mufti huko, kisha wakafuata watoto wake mpaka hii leo. Kwa miongoni mwa hao katika hivyo vinying'inya, sawa, vichana ndevu, mmoja ni huyu Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, ni kwa alu Sheikh, uli ujue kwamba huyu ni katika ukoo wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Jina lake Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif ibn Abdul Rahman ibn Hasan. Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif ibn Abdul Rahman ibn Hasan, ndio jina lake. Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Alu Sheikh ni mmoja katika wanachuoni wa mamlaka al-Arabiyya, wa mamlakatu al-Arabiyya. Amezaliwa mwaka 1311 mwezi wa Muharram tarehe 17, tarehe 17 Muharram mfungo 4 huo 1311, siku ya Jumatatu, katika mji wa Riyadh, asimatul mamlaka. Huo ulikuwa ni mji mkuu mpaka leo, mji mkuu wa mamlaka al-Arabiyya. Na Sheikh Muhammad ibn Ibrahim alipofuka, alizaliwa hali ya kuwa na macho yake, lakini Allah akayachukua macho yake akiwa katika umri wa miaka 16. Alipokuwa na umri wa miaka 16 akapofuka macho yake. Lakini kabla hapo alizaliwa anaona, na panasemwa na baadhi ya wanachuoni kwamba ilikuwa kabla ya miaka 14 ndio alipofuka katika udogo wake, kwa sababu ya maradhi yaliyomsibu kwenye macho yake, yalipelekea maradhi yale akawa haoni tena. Allah subhanahu wa ta'ala faqada albasara, ameyakosa macho, fawajada albasira, Akapata ilmu, akawa ni mwanachuoni mkubwa, tena mufti wa mamlaka al-Arabia katika zama zake. Sasa washangaa miaka 16 akasoma soma vipi mpaka akawa mufti? Kwani hakuna taaluma za watu vipofu? Kuandika kwao, kusoma kwao, si zipo? Zipo, naye kasoma kupitia njia hiyo, na kabla hapo alikuwa shasoma chini ya miaka 16. Katika miji wenzetu ni mtu yuko mbali kiilmu, Qur'an washamaliza, washahifadhi mutuni nyingi za ilmu, kutub zimo vifuani mwao. Kinachofuata miaka 20 na kuendelea huko ni kwenda kukaa kwa wanawachuoni na kusikiliza faida. Kwa miaka 16 kwa miji yao tayari ni mtu amepata taasili ya ilmu, misingi mizuri ya ilmu. Katika mashekhe zake ni Sheikh Ibrahim Abdul Latif ambaye alikuwa ni kadhi wa sehemu za Riyadh. Huyu ni baba yake huyu Ibrahim ibn Abdul Latif alikuwa ni kadhi. Kwa Sheikh Muhammad amelelewa kwenye nyumba ya ilmu na akamlazimu sana ami yake Sheikh Abdullah ibn Abdul Latif, ami yake babake mdogo Abdullah ibn Abdul Latif, na akachukua elimu nyingi kwake yeye. Na vile vile ana mashekhe wengine miongoni mwa wanafunzi wake Sheikh Muhammad ibn Ibrahim ni Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz huyu ni mwalimu wake. Utakuwa mashekhe Ibn Baz mmoja ni huyu Muhammad ibn Ibrahim Alu Sheikh ni mwalimu Ibn Baz. Na vile vile Sheikh Ibn Qasim ni mwalimu wake huyu. Katika wanafunzi Sheikh Ibn Uqail, katika wanafunzi wake Sheikh Ibn Jibril maarufu, katika wanafunzi wake ni Sheikh Al-Qaraawi. Sheikh Al-Qaraawi ni mwalimu wa al-Imam Al-Sheikh Al-Hafidh Al-Hakami mwenye ile Sulamul Usul. Al-Hafidh Al-Hakami shekhe wake ni Al-Qaraawi. Al-Qaraawi mwalimu wake ni Sheikh Muhammad Ibrahim huyu Alu Sheikh, kwa silsila ya ilmu. Wa Sheikh Salih Al-Luhaidan, mwanachuoni mkubwa aliyefariki vijuzi. Al-Luhaidan ni katika ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad ibn Ibrahim. Ametumikia nyadhifa nyingi, lakini yeye ni mmoja katika wanawachuoni walioasisi chuo cha Jamiatul Islamia. Kilipoanzishwa Jamiatul Islamia, yeye alikuwa ndio rais wa mwanzo, ndio msimamizi pale Jamia Islamia. Kisha baada yake akafuatia Sheikh Ibn Baz, baada yake akafuatia huyo aliyeko sasa Saleh Alu Sheikh. Kwa mkuu wakati wa Jamia Islamia, na yeye alikuwa ni mufti katika zama zake, mufti na ni msimamizi wa Jamia Islamia. Ilipoanzishwa yakawa ndio rais wa mwanzo wa chuo hicho. Baada yake alipofariki akaja Ibn Baz akawa ndio rais wa Jamia. Baada yake akaja Saleh Alu Sheikh ambaye yupo sasa ndio rais wa Jamia, na wote hao walikuwa ni mufti, ni mufti pia rais wa Jamia ni Muhammad ibn Ibrahim Alu Sheikh rahimahullahu ta'ala. Sasa narudi kwenye kauli yake, anasema waqala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Alu Sheikh, amesemaje? Fi raddi ala da'watin wujjihat lirabitati alalami alislami. Sheikh Muhammad ibn Ibrahim alisema fi raddihi, kuhusu majibu yake, ala da'watin, juu ya wito ambao, weka tanwini katika da'watin, ala da'watin, juu ya wito ambao wujihat, ulielekezwa wito huo, lirabitati alalami alislami, katika kitengo cha rabitatul alami alislami. Sheikh Muhammad ibn Ibrahim alifanya raddi juu ya wito ulioelekezwa kwenye hichi kitengo. Kuna wito na mwaliko maalum uliletwa katika kitengo cha Rabitatul Alami Alislami lihudhuri ahadi lihtifalat, kwa ajili ya kuhudhuria moja ya mahafali. Mahafali maana kisherehe. Umeletwa mwaliko kwenye Rabitatu Alami Alislami. Hii rabita, kitengo hichi kinaalikwa kwenye kuhudhuria moja ya mahafali, sherehe. Sherehe gani? Bidhikra al-Isra'i wal Mi'raj, kwa lengo la kuikumbuka Isra na Mi'raj. Kwa kitengo hichi cha wanachuoni kikaletwa barua maalum ya wito kwamba jamaa tuwaalika huko.
Na nyi Rabitatu Alami Lislami muje kwenye sherehe zetu za kuukumbuka usiku wa Isra na Mi'raj. Wanapelekewa wito huo kina Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, na wao wanaitwa masufi wanawaita. Qala, akasema Sheikh Muhammad ibn Ibrahim akasema katika kujibu hadha laysa bimashru'in, jambo hili si lenye kuwekewa sheria, lidalalati alkitabi wasunnati, weka kasra hapo, lidalalati alkitabi wasunnati, kwa dalili za kitabu na sunna, au kwa majulisho ya kitabu na sunna, walistishabi, na vile vile kwa dalili ya istishabi, wala akli, na kwa dalili ya kiakili vile vile. Ukiangalia akili na jambo la istishab na sunna na kitabu cha Allah, hukuti kwamba jambo hili ni sheria kwenye dini yetu. Nini maana istishab? Katika mambo ya usuli huku kuna kitu kinaitwa al-istishabu, wa huwa ar-ruju'i ila hukmi asli shay'i, wa huwa ar-ruju'i ila hukmi asli shay'i inda fuqdani ad-dalil al-khass bitahaqquqi illatihi fil waqi'a. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Istishabu tu tuiwache, niacheni tu istishabu, ndio hiyo istishabu. Kinga katika mambo ya usul utaona nini maana istishabu. Ndio ziko tatu, kuna al-istishabu ambayo ndani yake kuna at-tahrimu, kuna istishabu ambayo ndani yake kuna ibaha, na istishabu ambayo ndani yake kuna at-tawaqquf. Katika mambo ya usulul fiqh huko. Kwa akasema jambo hili halijawekewa sheria kwa dalili za kitabu na sunna na istishabu na akili, hakuna. Thumma dhakara al-ayat wal ahadith, kisha akataja aya nyingi na hadithi nyingi, fi ikmali dini, kuhusu ukamilifu wa dini. Katika barua aliyojibu baada ya kusema maneno hayo, akataja aya nyingi na hadithi kuonyesha hao waliomwalika, anawaonyesha kwamba dini imekamilika. Wa raddil muhdathat, na vile vile kujibu mambo yaliyozushwa, fihi, ndani yake huo mwezi wa Rajab, wa khuturatil bid'ati, na hatari ya uzushi, wa anna alibadati tawqifiyatun, na kwamba jambo la kiibada ni tawqifiyatun, ibada ni zenye kusangaa kusubiria dalili. Wa anna alibadati, na kwamba ibada tawqifiyatun ni zenye kusangaa kusubiria dalili. Ndio maana tawqifia, ibada zote lazima zisimame, hakuna kufanya ibada haramu mpaka upate dalili. Kama huna dalili usifanye. Ndio asli ibada. Tawqifiyatun, ibada ni zenye kusangaa kusubiria dalili. Na hapa kuna msingi mkubwa katika misingi ya watu wa usul, wanasema al-aslu fil ibadati al-man'u. Kaida hiyo Asili katika ibada zote ni kujizuia mpaka ije dalili kuamrishe fanya kitu kadha, hapo ndo utafanya. Kama hakuna dalili kufanya inakuwa ni bid'a. Al-aslu fil ibadati al-man'u, asili katika ibada zote ni kujizuia, kama alivyosema al-Imam Sa'di katika mandhuma yake al-Mandhumatul Fiqhiyya, anasemaje? Walaysa mashru'an min al-umur ghayru alladhi fi shalla bifi'lihi Rasulullah, angekuwa mwenye kustahiki zaidi kulifanya kwake jambo hilo ni mjumbe wa Allah, bifi'lihi Rasulullah wa sahabatuhu, na masahaba wake, walam yathbut anhum shay'un, na hakijathibiti kwao mtume na masahaba kitu chochote katika hayo mambo ya Isra na Mi'raj, hakuna kilichothibiti. Leo ingekuwa limethibiti, mtume angetangulia na masahaba wangetutangulia sisi, lakini lam yathbut anhum shay'un, sio shay rekebisha, hakijathibiti kutoka kwao kitu chochote, wala anitabi'ina lahum, wala kwa wale wenye kuwafuatia hao maswahaba ambao ni wanafunzi wao, pia halijathibiti chochote katika jambo la Isra na Mi'raj. Fayasauna ma wasi'ahum, maneno mazuri anasema, basi yatutoshe sisi yale yaliyowatosha wao.
Wao hawakuwafuatilia Isra na Mi'raj, hawakupekua pekua wakaitafuta Isra lini na Mi'raj, hawakuwa hivyo. Walichukulia ni tukio la kawaida, hawajautukuza usiku wake, wala hawajafanya mahafali yoyote wala sherehe, wala hawakusoma nyiradi wala utenzi wowote, wala hawakufanya mkesha kwenye usiku huo. Kwa kuwa wao walitosheka na hilo wakaliwacha. Fayasauna, basi yatutoshe sisi ma wasi'ahum, yale ambayo yaliwatosha wao maswahaba na waliowafuata maswahaba kwa wema. Sawa eh? Kwa tutosheke. Ikiwa wao hawakufanya utafiti Isra na Mi'raj ni lini, basi na sisi tutosheke na mwenendo wao, tusipekue pekue mambo ambayo hayamo katika sheria. Waqala Ibn Baz, na amesema Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wa hadhihi al-lailatu, na usiku huu, allati ambao hasala fiha al-Isra wal Mi'raj, kumepatikana ndani yake safari ya Isra na Mi'raj. Na usiku huu ambao kumepatikana ndani yake safari ya Isra na imepatikana ndani yake ile safari ya Mi'raj, na usiku huu lam yati fil ahadithi as-sahihati ta'yinuha, hakukuja katika hadithi zilizo sahihi kuainishwa kwake usiku huo. Huu usiku ambao kumepatikana ndani yake tukio la Isra na Mi'raj, Ibn Baz anasema lam yati, hakukuja fil ahadithi sahiha, katika hadithi zilizo sahihi, ta'yinuha, kuainishwa kwake kwamba ni tarehe fulani mwezi fulani, haikuja kuainishwa na hadithi yoyote iliyokuwa sahihi. Wa kullu ma warada fi ta'yiniha, na yale yote yaliyokuja kuhusu kuainisha kwake usiku huo, fahuwa ghairu thabitin, basi hicho si chenye kuthibiti. Msingi huo, hakuna hadithi sahihi iliyokuja kuainisha siku na mwezi kuhusu tukio la Isra na Mi'raj, na yale yote yaliyokuja katika hadithi za uongo za kutungwa dhaifu kuhusu kuainisha usiku huo, fahuwa ghairu thabitin, hicho si chenye kuthibiti. Kaida natoka Ibn Baz. Sasa anasema walau thabata, na lau kingethibiti hicho, lam yajuz lilmuslimin, basi haijuzu kwa Waislamu an yakhusuha, weka dhamma kwenye swali, an yakhusuha bishai'in min alibadat, kuhusisha usiku huo kwa kitu chochote katika ibada. Si haujasihi usiku, hakuna hadithi sahihi. Tujalie usiku huo kuna hadithi imesihi, basi haifai kwa Waislamu kuhusisha usiku huo kwa jambo lolote la kiibada. Maneno haya yapo wapi? Min kitabihi At-Tahdhiru min al-Bid'a, risala maalum ya Ash-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, katika sahifa ya 7. Sheikh Ibn Baz jina lake Sheikh Ibn Baz kama anavyomuita Samahatu Sheikh Mufti al-Mamlaka. Samaha manake mheshimiwa. Samahatu Sheikh Mufti al-Mamlaka, alikuwa ni mufti baada Sheikh wake Muhammad ibn Ibrahim kufariki, akaikuwa yeye katika ile nafasi ya umufti na akawa ndio rais vile vile wa Jamiatu al-Islamia, itakuwa rais wa pili. Jina lake Abu Abdullah Ibn Baz. Itakuwa ni aibu msikiti wako uitwa Ibn Baz afu Ibn Baz wenyewe humjui. Wewe wasoma wapi? Ah, pale MTIMKAVU Ibn Baz. Ibn Baz ni nani? Ah, sijui hata sijui nikaulize. Ukamuulize nani? Sasa wasoma mahali pana jina la mtu kisha huyo mtu wewe humjui. Ni aibu. Sasa dhibiti kwa kiasi utakachoweza. Jina lake Abu Abdullah, kunia yake. Jina lake Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdullah Alu Baz, ukoo wa Baz. Kama tulivyoona kule Alu Uthaymin, kwamba tukaona Alu Sheikh. Sasa hapa tunaona Alu Baz, ukoo wa Baz. Jina lake Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdullah Alu Baz, ukoo wa Baz, lakabu yake Ibn Baz, ni mtoto wa huo ukoo wa Baz, amekuwa mashuhuri kwa jina hilo Ibn Baz. Jina lake Abdul Aziz, kuna yake Abu Abdullah. Amezaliwa mwaka 1330 katika wanachuoni wa zama hizi 1330 Hijiria, mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja tarehe 12, Dhulhijja 12 Hijiria 1330, katika mji mkuu wa mamlaka, mji wa Riyadh, alizaliwa Ibn Baz, ambayo mwaka huo unaenda na sawa na mwaka wa miladia 1912. Kwa sasa hivi tuko 2025, 1912 Novemba 22 ndio alizaliwa Ibn Baz huko Riyadh. Na al-Imam Ibn Baz kama shekhe wake alipatwa na maradhi ya macho katika mwaka 1346, na yeye akaugua maradhi ya macho kidogo kidogo, 46, 47, ilipofika mwaka 1350 akapofuka moja kwa moja, akawa haoni tena. Ibn Baz amezaliwa 1330 mpaka kufika 1350 ashakuwa kipofu. Atakuwa na miaka mingapi? 20. Ana miaka 20 ashapofuka macho yake, na alikuwa ashahifadhi Qur'an, ashahifadhi mutuni, ashahifadhi vitabu vikubwa vya ilmu, akapofuka macho yake. Ni mtu mzima, amehifadhi Qur'ani kabla ya kuwa baligh, kama ilivyokuwa ada ya miji ya wenzetu huko. Kuhifadhi Qur'ani ni ada. Umekuwa muhuni, umekuwa shehe, lakini wewe udogoni lazima utahifadhishwa Qur'ani, ukitaka usitaki. Ndio miji ya wenzetu huko. Huko ukubwani utajua mwenyewe waelekea wapi, lakini Qur'ani ipo kifuani. Kama ilivyokuwa ada za hizi miji ya mwambao huko pwani, ada lazima mtoto ende madrasa, lazima ni ada, sio kwamba ni dini wengine, ni ada tu, au na aibu kwamba mtoto mwenzangu kaenda, jirani mwenzangu, mtoto yeye peke yake mtoto wake hajaenda, basi na yeye ampeleka, naenda madrasa na wewe kama wenzako, ada. Sasa ada ya wenzetu kuwahifadhisha watoto Qur'ani kabla hawajabaligh, wakaanza kufikiria mengine, tayari wana Qur'ani kwenye vifua vyao kabla albulugh. Ibn Baz ashahifadhi Qur'ani, hivyo hivyo Imam Shafi na wengineo wamehifadhi kabla albulugh wengi. Lakini jambo la kukosa macho yake Ibn Baz halikumrejesha nyuma yeye kutafuta elimu. Akatafuta elimu kwa kujipinda na kujitahidi kwa wanawachuoni wengi, miongoni mwa hao Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif Alu Sheikhi. Muhammad ibn Ibrahim ni yule tulimtaja, muasisi wa mwanzo, rais wa mwanzo wa chuo cha Jamiatul Islamia. Katika mashekhe zake akawalazimu sana mulazama wa nguvu, akachota kwake elimu nyingi. Alikuwa hatoki kwa Sheikh Mufti Alu Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, asubuhi yupo, jioni yupo, anasoma, akakusanya kwake yeye elimu nyingi. Vile vile katika mashekhe zake Salih ibn Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Saadi ibn Hamadi ibn Al-Atiq, Qadhi Riyadh. Yeye alikuwa ni qadhi katika miji ya Riyadh. Al-Imamu Ibn Baz ana urefu maelezo yake kidogo. Aliteuliwa kuwa ni kadhi katika baadhi ya miji ya mamlaka mwaka 1357. Akawa ni kadhi, akawa mwalimu, akawa ni imamu, akawa ni khatibu huko alikopelekwa, kwamba utakuwa kadhi, mwalimu, khatibu ni wewe. Alipata nafasi hiyo mwaka 1357. Miongoni mwa wanafunzi wake ni Ash-Sheikh Al-Alim Al-Allama Al-Faqih Ibn Uthaymeen. Huyu Ibn Uthaymeen amesoma kwa Ibn Baz. Naona elimu inavyoungana hiyo sasa, inashikamana silsila hiyo, hakuna kuoteshwa hapo, ni kusoma. Ibn Uthaymeen amesoma kwa Ibn Baz, vile vile Ash-Sheikh Ibn Jibrin, vile vile Salih Al-Luhaidan, vile vile Ash-Sheikh Baqiyatu Salaf Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Huyu Sheikh Fauzan katika walimu wake Sheikh Ibn Baz. Kwa katika wanafunzi Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Sheikh Fauzani, Al-Luhaidani, Ibn Jibrin na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Ahlu Badri. Sheikh Muhsin Al-Abbadi maarufu katika ukoo wa Ahlu Badri, na vile vile Sheikh Rabi' Ibn Hadi Al-Madkhali pia katika wanafunzi wa Sheikh Ibn Baz, vile vile Abdul Aziz Ar-Rajih. Kwa ukishaona hawa wanafunzi tu utajua kiasi gani alichokuwa nacho cha elimu mwalimu wao. Kama ameweza kumtoa Sheikh Rabi' Imamu Jarh wa Ta'dil fi hadha al-asr, ameweza kumtoa mtu faqihu al-asr Ibn Uthaymeen, amemtoa mtu faqihi nani Sheikh Fauzan na wengineo Al-Luhaidani. Sasa yeye elimu yake ikoje? Alikuwa ni mtu yuko mbali katika ilmu mpaka kuweza kuzalisha watu hawa wenye kuilinda dini katika zama zetu hivi sasa. Mwaka 1381 alienda Madina, akawa yeye ni naibu wa rais wa jamia. Mwaka 1381 alienda Madina akawa naibu wa rais. Rais ni nani? Muhammad ibn Ibrahim, akawa ni naibu wake. Alipofariki nani? Muhammad ibn Ibrahim, yeye ndo akawa rais na alikuwa mufti wa nchi nzima Mamlakatul Arabia. Katika mwaka 1419 hali yake ya kiafya ikaleta tabu Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, na katika mwaka huo hakupata kwenda hija kwa sababu yeye alikuwa kawaida kila mwaka anakwenda zake hija, na alipoanza kuhiji hakukatisha mpaka kwenye mwaka huu. Kwenye mwaka huu ndo akakatisha kwa sababu ya maradhi. Kwa ukiachia mwaka huu, hiyo miaka ya nyuma ambayo aliipata mfululizo ni miaka 47, yeye anaenda hija na kurudi. Wewe ushaenda miaka mingapi? Sio hija. Hapo Kenya tu hujafika. Tenda Maka. Hapo Kenya tu na ule 13. Utaenda huko kwenye milioni 18. Sasa ilikuwa ni kawaida. Kila mwaka anaenda miaka 47, hajakatisha mwaka wowote isipokuwa akienda hija. 47 mutatabia, yenye kufuatana mfululizo. Ulipofika mwaka huu 1419 ikabidi akatishe kwa sababu ya maradhi. Hakwenda, akasikitika sana Sheikh, lakini qaddara Allahu wama shaa faala, hali haimruhusu. 1420 ya Muharram tarehe 27 alfajiri ya Alhamis, Sheikh rahimahullahu ta'ala akafariki 1420 katika mwezi wa Muharram fungo 4 tarehe 27 alfajiri ya Alhamis, siku Alhamisi alfajiri ile kabla ya kufika wakati wa dhuha akafariki, sawa na 1999 kwa miaka hii ya kawaida. 1999 Mei 13 Ibn Baz alifariki katika mji wa Taif, kwa sababu mwisho wa uhai wake alikwenda kufanya ukaazi Taif, akakaa huko huko, hakuchukua muda akafariki hiyo Mei 13 1999. Mpaka leo ni miaka mingapi? 1999 mpaka leo miaka mingapi? 26, sio? Miaka 26. Ibn Baz alifariki nyuma kwa miaka 26. Akaswaliwa katika Al-Haramul Makki, msikiti wa Makka, na katika waliomswalia alikuwepo mfalme wakati huo Malik Fahad ibn Abdul Aziz Al Saudi, pamoja na kabineti yake, jopo lake la viongozi na manaibu wake na watu wengi ambao walishuhudia jeneza lake, kwa sababu alikuwa ni mwanachuoni mufti aliyekubalika dunia nzima, mpaka watu wa bid'a wamkubali Ibn Baz. Cha ajabu hicho, Ibn Baz mpaka watu wa bid'a wamkubali. Wakitaja maneno yao wanataja qala Ibn Baz kadha, lakini wasikii kumtaja Sheikh Rabi. Kwa nini? Lakini Ibn Baz kakubalika, ni kabuli tu, sawa eh? Na wanachoona tofautiana, amekubalika na watu wengi, akaswaliwa huko Maka na mfalme akaamrisha aswaliwe swala ya mtu aliyekufa mbali katika siku ya Ijumaa. Ikaswaliwa swala hiyo, yeye amekufa Alhamisi, akazikwa siku ya Ijumaa, miji yote ya mamlaka kwa amri ya mfalme Malik Fahadi wakamswalia wale ambao wote hawakufika pale Maka kwenye miji yao, swala ya mtu aliyekufa mbali, na akazikwa Maka siku hiyo ya Alhamis. Yule alikuwa ni nani? Ibn Baz.